Kampuni ya Pepper Communications ya Hong Kong imethibitisha kuwa italeta watalii 130 kutoka mjini humo kuja kutalii nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi Julai mwaka 2019. Watalii hao wanatarajiwa kutembelea baadhi ya vivutio vya utalii vilivyopo nchini, huku wafanyabiashara na wawekezaji wakiangalia fursa za uwekezaji zilizopo nchini. Ujio wa watalii hao ni matokeo ya ziara ya utangazaji utalii iliyoandaliwa na Bodi ya Utalii Tanzania TTB kwa kushirikiana na Ubalozi wa Tanzania nchini China mwezi Novemba 2018. Tukisalia huko mashariki ya mbali, ujumbe wa TTB ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya utalii TTB, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, umefanya mazungumzo na baadhi ya kampuni zinazoongoza kwa kutoa watalii nje ya nchi ya Korea Kusini za Hanjin Travel na Hana Tour ambazo zimekubali kuja nchini kuangalia fursa za kuleta watalii. TTB pia imezialika kampuni hizo kushiriki katika maonesho ya utalii yanayoandaliwa na TTB yajulikanayo kama Swahili International Tourism Expo Site, na zimethibitisha kushiriki katika maonyesho hayo yatakayofanyika Oktoba 18 mpaka 20 jijini Dar es Salaam ili kuja kujionea huduma na fursa za uwekezaji nchini. Mkurugenzi mwendeshaji wa TTB Devota Mdachi amesema kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Korea Kusini, TTB wamepanga kuandaa ziara ya utangazaji utalii itakayofanyika mwakani. Naam, na taarifa hiyo inahitimisha habari za uchumi na biashara kwa siku ya leo, na nafunga duka kwa wiki hii. Nikurejeshe kwake Gabriel Zakaria pamoja na Elizabeth Mramba. Gabriel, inaonekana umevutiwa sana na habari ya utangazaji utalii huko Hong Kong na Korea Kusini.
Ndio, kwa sababu ndio habari sasa hivi, ndio habari kubwa, ndio hiyo mambo ya utalii. Na sasa kule Chato nako si unajua sasa hivi, kuna hifadhi sasa hivi kule. Na sasa Bugiri na uwanja wa ndege sasa huko kule. Kwa hiyo sasa watalii nao wataenda Chato sasa.
Wataenda.
Watalii wataenda Chato, sio ile hasa.
Itazinduliwa rasmi Kesho kutwa.
Chato sio ile zamani.
Tanzania Kumenoga.
Sasa na mzee yuko anapumzika kule.